Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah nimekuja tena kukumbusha, kwa sababu nilitoa clips nyingi sana hapa nyuma kwamba wale watu wote ambao wanahitaji kuchinjiwa mnyama wa udhuhia na wako mbali sawa, au wapo karibu, basi inshallah wanione kwa namba zangu za WhatsApp. Nafikiri nilitoa clip nyingi sana hapa nyuma na nimeweka namba zangu za WhatsApp katika screen hapo, na alhamdulillah pesa tunaendelea kupokea za watu wengi sana. Lakini pia kuna watu wametoa ahadi kwamba ikifika kesho, kesho kutwa watatuma pesa kwa ajili ya kuchinjiwa mnyama wa udhuhia. Kuna wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa unatia nia ya kuchinja, ikiwa una nia ya kuchinja, basi inshallah tuma pesa mapema, kwa sababu ukituma pesa mapema wale wanyama tutapata kwa bei rahisi kuliko kuja kutuma pesa mwezi 7, mwezi 8, mwezi 5, unakuta wale wanyama bei ile itakuwa imepanda sana. Kwa tunawaomba watu wote ambao wametia nia ya kuchinjiwa mnyama udhuhia, basi watume pesa mapema, kwa sababu kama mnyama anauza kiasi fulani, siku hizo watakuja kupanda wale, bei yake itakuwa ni kubwa sana. Kwa ikiwa unahitaji hivyo, basi nione kwa namba zangu za WhatsApp zapo. Kuna watu mwaka jana walichanga watu watatu wakachinja ng'ombe. Kwa watani kama mko watu watatu, mnaweza mkachanga pesa mkatutumia, tutachinja na Mwenyezi Mungu atakulipeni inshallah. Kwa mtu yoyote alikuwepo nje ya Tanzania na alikuwepo ndani ya Tanzania na alikuwepo nje nchi za mbali, ikiwa anahitaji kuchinja mnyama udhuhia na anataka kuchinjiwa, basi inshallah anione kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitampa maelekezo na namna ya kutuma pesa ili tuweze kuzikamata kwa pamoja tukanunue wanyama hao mapema. Eid al-Udhuhiyya ni idi kubwa sana, ndio maana ikaitwa idi ya kuchinja. Nyama zile tunazigawa kwa maskini, kwa mafukara, kwa mayatima, kuna watu wajane, kuna watu hawajiwezi, kuna watu hali zao ni duni, hali zao ni za chini. Kuna watu sikukuu mpaka sikukuu ndio wanakula nyama. Kwa hao wote tumewaona, tukasema kwamba si vizuri, si vibaya kuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa taarifa hii. Kwa mtu yoyote atakayehitaji hilo, basi inshallah namba za WhatsApp zipo hapo na tutakuchinjia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi utume jina lako kamili katika namba zangu ya WhatsApp, kisha nikupe utaratibu namna ulivyo pamoja na kutuma pesa. Kwa mtu yoyote atakayehitaji kuchinjiwa mnyama wa udhuhia, basi inshallah namba zangu za WhatsApp zapo, anione mapema kabla tarehe 8, tarehe 7, kwa sababu kwa wanyama watakuwa wamepanda bei sana. Kwa hiyo tutume pesa mapema ili tuweze sawa kukava nafasi hizo tupate wanyama kwa bei rahisi. Kwa hii ni kama tangazo imelitoa, hata kisikia tangazo hili basi amtaarifu na mwenzake. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nione katika WhatsApp yangu inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi